Habari zenu. Good morning, good evening, good afternoon everyone. Sasa sisi tunakuanga hapa kusema ile tumeona na kusema ile inafaa ifanywe. So, if you're watching this video for the first time, or if you're watching it and you've not got a chance for subscribing, ama Mungu hajawahi ingia kwa roho yako ili subscribe, this is the right time for you to subscribe this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. To the subscriber who are already subscribed, may God bless you abundantly. God bless you abundantly. Mungu akuongeze uhai, Mungu akuongeze siku mingi zaidi zaidi, ucontinue kuwa na sisi hapa kwa channel yetu. Sasa the reason why I'm here, I hope you will tell me where you're watching from. Mimi naongea, niko hapa kutoka Kilifi. Naongea kutoka Kilifi. You tell me where you're watching from. So, nimeona video hiyo ya friend, ya my friend hero, this guy nani, Senior Dave. Sikujua ni nini hiyo ilisababisha kuanguka kwake chini. Alianguka chini pale akaanza kula nyasi. Sikujua kitu ambayo ilisababisha hiyo, lakini kwa sasa hivi nimejua, and that's what I want to speak here. Before I proceed, we need to pray for this year. Fred is going through a lot, baba yake na familia yake is going through a lot. That guy is going through a lot. Na mimi ombi langu kuu, Fred akisama pale, wale wakisajenga yule baba yao ahagi dunia, brother yake yule ameakerere apotee kabisa. Kama hizi potea, awekewe kesi ya bangi hapo, naye nasaidia hata Fred kutumia pesa mingi sana, huyu jamaa awekewe kesi mbaya sana. That what I can do. Sasa huyu mganga yake aya kuja msaidie. Kuna vitu zingine mganga hawezi fanya. Alafu huyu mganga pia tunamshika, tunamnyorosha, tunamfanyia ile kitu. Huyu mganga hata kuna kitu anaweza fanya. Hiyo gugu gugu yake ati ndugu yengo kwa ngole, pumbavu zako. Okay, Senior Dave, the reason why you fainted or you fall down, mimi nitasema ile mind yangu, wewe pia utaniambia kwa nini alianguka chini. Aliona Dave ndio alikuwa kiwango ya mbele kuita jina ya Mungu. That's the first thing here. Aliona Dave ndio kipao ya mbele kuita jina ya Mungu. Unanisikiza? Sasa yule, kwani hao watu wameweka tu mganga nyuma ya nyumba yao? Sasa wameona hiyo ndio njia ya ile njia itameka watu waame ni kupoteza mama yao. Is that true? Hiyo sasa ni mambo gani? Hiyo sasa ni mambo gani? Unachukua shosho mkubwa unapeleka mahali ati ili wao watoke hapo. Hiyo sio tabia poa. Na mzee wewe ambaye umefanya hiyo kitu, wewe chuma chako kiko motoni, utakufa na you must die. Hiyo nimekwambia for free. So Senior Dave, wacha nikwambie, kazi umejaribu, umefanya kazi safi, lakini ukienda places kama hizo jaribu kutulia, usikuwe na para pa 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 pa. Hao ni Wajaluo, ni warogi, ni warogi, ni wachawi. Si umeona hata ndugu wangu Kwangole yako huko ni wachawi, my friend. And you need to have na lazima kuwe na imani ya kwamba hakuna kitu inaweza kufanyikia. Kwa nini wewe ndio peke yako umeanguka chini mbele ya hao watu? Kwa sababu number one venye nimesema, walikuwa naona unaita the mighty name of Jesus, lakini hauna imani. You call the mighty name of Jesus, lakini hauna imani ndani yako. Lazima kuwe na imani ndani yako. That's why tulikuwa tunasema cases, places kama hizi, kama unaenda, you must put God in front before anything.
You must put pastor in front before anything. Ndio unaweza fanya haya jambo ifaulu. Bila hiyo, tuseme jana mungeenda na pastor pale, hakuna kitu ingefanyika. Yule mganga angekimbia mbio ambaye hajaiona. Mungeenda Pastor Joshua pale, nakwambia huyo mganga angekimbia mbio ambaye hajaiona. Sasa kitu inanishangaza, jana nilijaribu kuongea na Pastor Joshua na Ndolo, wakasema uliwaambia waende na private car, which was not a good idea. Hao watu wangeenda na private car, hata jambo kama hata ama wangefika kitambo, hata mambo kama yale mambo kama ile haingefanyika. Sasa mimi nasema hivi senior, kwa sasa hivi unafaa ukuwe na imani kwa Mungu. Kuna Biblia ambayo inasema don't call the name of God in vain. And Mungu, Biblia inaendelea kusema not only those who are calling my name Lord, Lord, Lord ndio wataingia ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Sasa kwa sasa hivi unafaa ukiita jina ya Mungu na unafaa ukuwe na imani ndani yako ya kwamba Mungu ndiye nimeita jina yake, na I'm very sure nikitaja jina lake hakuna kitu mbaya itanitendekea. Sasa bahati mbaya umeita jina ya Mungu, baada ya hapo hapo umeanguka chini. That's prove me wrong that you still don't have faith in God. You need to have faith in God. Otherwise, Fred, coming to Fred, kwa hiyo sarakasi yote nimesikia na nimeona, mimi siko hapo na watch tu venye wengine ndani pia najaribu, even though siko ground, lakini I'm trying my best so that things can go well. Jana nani alitaka fuel, mkono yangu ilifika. Siku ya Fred alikuwa anataka gari, mkono yangu ilifika. So mimi nasema hapa, Fred, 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 baba shosho yako, babu yako ndiye alifanya makosa kubwa, lakini sasa hii makosa ikishatendeka, you need a solution. Don't we are now we should now stop blame game. Lakini babu yako ndiye alifanya makosa. Immediately wakati mlikuwa najenga, maana nimesikia mlijenga ndio wakakuja kuwapima shamba. So my advice to you, hiyo boma, hiyo area ufai hata kujenga. Hiyo shamba yenu uza yote. Uza yote hiyo shamba ambayo mahali mlifaa ujenge, uzeni hiyo shamba yote. Uzeni yote, hata kama utauza pesa ngapi, hata 1M yote, ama sijui ni eka ngapi. Uzeni hiyo shamba, muame, kaa mbali na hao watu. Kaa mbali, kaa mbali. I know hiyo ndio chanzo cha kila kitu, hiyo kukaa na hao karibu. Kaa na hao mbali na muombewe, muombewe. Hizo giza sisi giza. Gizo giza shetani amefunga boma yenu. Ifunguliwe, ukuwe na familia yako. Manake mali huko sasa unafaa kuwe na watoto wawili. Yeah. Yes, unafaa kuwe na watoto wawili kwa saa hii ama mtoto mmoja. So mimi nasema hivi, ameni hapo, uzeni hiyo shamba, mwende ununue shamba mahali hata huko Nairobi, hata huko Kitengela. Ununue shamba huko. Ama ukuje Kilifi, ama ukuje Malindi. Mnunue shamba huko mbali na hao watu, bila la sivyo hata mkijenga karibu na hao watu bado mambo haitakuwa sawa. So long mko na title deed, uzeni hiyo shamba. Uzeni hiyo shamba hata kama ni bei rejareja, manake mama yako mali yako saa hii anapitia mambo mengi. You need ufanye haraka venye ni stahili ili mama yako irudi. Na what those people are saying will not work, because they can't say that hadi mama, hadi muame pale ni mama yako kuje. Hiyo hatutakubali. That's poor advice. That's why I was saying hawa wangewekwa serious wafinywe hadi yule mganga aregeze mama yao, mama yako. That's what I can say. Lakini bila hiyo hao watu hawezi sema ati muame ndio walete mama. Walete mama ndio muame. Mtoke na yeye. That's it. That's it. Bila hiyo sioni kama mambo itakuwa vizuri hapa. Otherwise, I'm still coming more with more updates kuhusu ile kesi ya jana usiku, na nitasema hapa kitu ambacho mnafaa ufanye na mtoke huko immediately. Thank you. Subscribe.